Halmashauri zenu hizi zinaonekana zina matatizo hizi. Moja kati ya mgogoro ambao leo nimeutolea mwisho na sitaki kusikia mgogoro tena ni mgogoro wa wapi tujenge makao makuu. Mmegawana halmashauri, mmekubaliana Mbinga vijijini ijenge mahali pake. Ndio kuna mgogoro huko, hawajui mahali pa kujenga mpaka leo hii. Sisi tumeleta hela wajenge, wenyewe wanaendelea kugombana tu. Mmeomba hela, tumeleta zaidi ya milioni 900, tuleta milioni 500, tukaleta milioni 400, zipo tu wanagombania mahali pa kujenga. Alafu mnagombania kwenda kujenga kwenye chanzo cha maji, pasijengwe hapo. Hicho ni choo chanzo cha maji, haruhusiwi mtu yoyote kwenda kuvuruga chanzo cha maji, na msijenge kwenye chanzo cha maji. Na mkurugenzi, nisikie hili, ukijenga unatafuta barabara ya lami ya kuondoka. Watagombana hawa, mwisho wataumizana. Wananchi mnawaangalia tu. Mgogoro huu sisi wananchi hatuna shida nao. Nimewaambia wajenge hapa hapa mjini, kila mmoja atoke mbali aje hapa hapa mjini. Makao makuu hii mtagombana, kila mmoja mtatoana na macho. Wanasiasa mtapoteza siasa zenu. Na ukisema mjenge huku, watu wa Rwanda mtakasirika. Njooni mjenge hapa hapa, kila mmoja atoke zake aje hapa hapa. Halmashauri ya mji watafutieni eneo wajenge hapa, ndio katikati hapa, wote mtakuja hapa. Kwa sababu mkijenga hapa hamtakuwa halmashauri ya wilaya ya kwanza. Halmashauri ya vijijini kuwa kwenye manispaa. Madiwani mtabishana we, mtatumia nguvu zenu, kila mmoja anavuta kwake. Njoni mjenge hapa Mbinga mjini, tafuteni kiwanja, wekeni ofisi, hela tumeleta, jengeni. Mkichelewa tunawanyang'anya. Mnagombana kwa manufaa ya nani? Wananchi wamekaa huko wanasubiri huduma waende halmashauri, nyie mnavutana kwenye vikao vyenu, hammalizi, kila mmoja atafuta ubabe. Hakuna mbabe katika kufanya kazi za umma.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.